Mtoro TV.
Maradhi ya moyo. Ili apate kuondokana na ugonjwa kama huu, ni lazima ujijue umeumbwa ukiwa ni dhaifu. Huwezi ukafanikiwa katika dunia, hauwezi ukafanikiwa akhera.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, kwa moyo mkunjufu, ikiwa leo ni siku njema, siku nzuri, bora na kwangu pia, nikukaribishe katika mwendelezo wa vipindi ambavyo kila siku kila uchao kupitia hapa Masjid Mtoro Online TV. Huu ni mwendelezo wa vipindi vyetu bora kabisa kutoka kwa mashehe, mashehati na maustadhati mbalimbali. Lengo kukufikisha wewe ujumbe katika lile ambalo wao wanalo tuweze kulifahamu kwa pamoja, wewe pamoja na mimi. Leo ikiwa ni siku nzuri kwangu, lakini pia siku nzuri kwako, mara tu baada ya kukosa mfululizo wa vipindi hivi, ni kujuze kwamba sasa mambo yako vizuri na utaendelea kuyapata mambo haya kupitia kwa shekhe wetu ambaye tunaye hapa, Sheikh Abu bin Salim. Kipindi ni nukta 40 za maradhi ya moyo. Hiki ni kipindi ambacho mwendelezo huu ambao tunaendelea nao sasa kutoka kwa shekhe wetu. Labda Sheikh Abu niseme karibu sana, karibu kwa mara nyingine Mtoro TV.
Asante sana, alhamdulillah.
Huyu ni shekhe ambaye tuko naye hapa na ulikuwa ukimfuatilia katika mfululizo wa vipindi vingi ambavyo vimepita hapa, na leo tukiingia sehemu ya 15 ya kipindi chetu hiki cha Husda. Labda shekhe, kwa sababu watazamaji wetu walikukosa kidogo, waisikie tena sauti yako, alafu tuingie moja kwa moja, nini maana husda?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana min nutfa wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu mpenzi mtazamaji Muislamu popote ulimwenguni ulipo, na hata ambaye si Muislamu lakini ni mwenye kufuatilia vipindi vyetu vya maradhi ya moyo, maradhi ambayo yanamuhusu Muislamu na asiyekuwa Muislamu, yanamuhusu mwanaume na asiyekuwa mwanaume, kwa maana mwanamke, mkubwa mdogo, mzee kijana, kwa maana sote tupo katika maradhi ya namna hii.
Alayhi wasallam.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu leo kuambatana nawe kwa mara nyingine baada ya kutokupatikana kwa muda mrefu, na insha Allah sasa hivi tuko pamoja katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Lengo ni kukumbushana, lengo kunasihiana na pia kuweza kupeana mbinu namna gani tunaweza tukapunguza maradhi haya tuliyonayo.
Mtazamaji, yangu matumaini baada ya kuwa umemkosa kwa muda mrefu Ibn Salim Ibn Bakri, tupenda kumwita hivyo, pia tuko naye sasa hapa. Lengo ni kukufikishia ujumbe katika kipindi hiki ambacho tunaendelea nacho, nukta 40 za maradhi ya moyo. Sheikh Abu, nini maana ya husda?
Naam, alhamdulillah. Katika leo tutazungumzia husda, na husda katika tafsiri za wanawachuoni ambao wametangulia kwa wema walioufanya, takuwa na mmoja katika wanachuoni anaitwa Jurjani, ama wengine humuita Jarjani.
Husda, naam.
Huyu bwana Jurjani anasema maana ya neno husda ni tamanni zawali ni'matil mahsud, ni kitendo cha mtu kutamani neema alionayo mtu imuondoke. Kile kitendo mtu ana neema yake na wewe ukaamua kutamani kwa makusudi imuondoke neema kama ile, basi tayari unakuwa umemhusudu. Tena ikiondoka neema hii kuna mawili, imma iende kwa mwingine ama kuna msemo unaosemwa tukose sote. Lakini baadhi ya wanachuoni wakasema maana ya husda ni ikhtilafu alqalb, ni kitendo cha moyo kutokuwa hali ya tofauti. Baada ya kuona mwenzangu amepata kitu fulani, basi mtu akawa amechukia likathrati amwali, kwa wingi wa watu kupata mali, watu wamepata vyeo, watu wamepata madaraka, ikawa mtu umechukia, kwa nini mwenzangu amepata? Basi tayari wewe unakuwa ni hasidi na unakuwa tayari umehusudu. Kwa hiyo maana yake kwa ufupi ni kwamba husda ni kutamani alichonacho mwenzio kimuondoke, sawasawa ukipate wewe ama sawasawa yeye akose na wewe ukose, basi hii moja kwa moja ni husda na ni gonjwa baya na ni katika matatizo makubwa ambayo tuko nayo katika zama zetu za leo.
Sheikh Abu, tunaona katika vipindi ambavyo tumepita tulikuwa tunazungumza kwamba kila jambo linakuwa lina sababu zake. Tunasema kama kuli shay'in sabab. Labda husda asili yake hasa imetoka kwa nani?
Naam, ama dhambi ya husda tukiangalia asili yake ni dhambi ambayo chanzo ama hasidi wa kwanza ni Azazil ama Ibilisi laanatullahi alayhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo amemuumba mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ametanguliwa na viumbe vingine huko nyuma.
Naam.
Pale ambapo Allah anamuumba mwanadamu aliwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, nakusudia kumweka kiongozi katika dunia. Kipindi anakusudiwa kuwekwa kiongozi, asli ya Azazil ama Ibilisi ni jini, na huyu jini alikuwa akiishi duniani hapo mwanzo. Ikawa nafsi imemuuma, akawa amechukia, kwa nini aumbwe kiumbe mwingine alafu tena awe yeye kuwa ni kiongozi? Kwa hiyo pale Allah anaamuru onyesheni taadhima kwa Nabii Adam, Ibilisi aligoma. Kwa hiyo yeye ndiyo hasidi wa kwanza, ama hii ndiyo asli ya kwanza ya husda, dhambi hii kupatikana, na hii ndiyo dhambi ya kwanza kufanywa mbinguni na pia ndiyo dhambi ya kwanza kufanywa duniani. Mbinguni alifanya Ibilisi kumhusudu Nabiullahi Adam alayhi salam. Baada ya kuhusudu ikaja dhambi nyingine ambayo tulishaizungumza, kibri. Kwa maana baada ya kuhusudu istakbara, akaleta kibri.
Naam.
Lakini pia ni dhambi ya kwanza kufanywa duniani. Nabii Adam alayhi salam, huyu huyu ambaye alihusudiwa mbinguni, alijaliwa kupata watoto wengi. Riwaya ziko tofauti, lakini moja katika riwaya anazosimulia Abdullah ibn Abbas ni kwamba alipata watoto 40 kwa pacha 20, kwa maana alikuwa akizaliwa mwanaume na mwanamke.
Na mwanamke.
Na ilikuwa akizaliwa, mfano Sheikh Mungia, umezaliwa na dada yako Fatima na mimi nimezaliwa na dada yangu Salama.
Naam.
Kinachotakiwa ni mimi kumuoa Fatima, wewe kumuoa Salama.
Na mimi ni muwe salama.
Haikuwa kwamba mimi nimuoe dada yangu mimi mwenyewe. Wote ni baba mmoja mama mmoja, lakini licha ya kuwa baba mmoja mama mmoja, lakini kuna ule utofauti wa upacha, ndio ikawa kama unahesabika udugu zaidi. Kwa hiyo Nabii Adam alizaa mtoto anaitwa Habil, ama mama Hawa ndiye aliyezaa mtoto anaitwa Habil, na huyu Habil ndiye mtoto mkubwa kabisa.
Naam.
Habil yeye alikuwa amezaliwa na dada yake. Qabil akawa amezaliwa na dada yake. Habil dada yake alikuwa akiitwa Liyudha. Katika baadhi ya vitabu wanatamka Libudha kwa ba, na baadhi ya vitabu ni kwa ya. Lakini Qabil alikuwa na dada yake anaitwa Iqlima. Hawa Iqlima na Liyudha ama Libudha ambao walikuwa ni madada wawili, kulikuwa na mmoja mzuri sana. Iqlima ambaye kazaliwa na Qabil alikuwa ni mzuri kuliko Liyudha ama Libudha aliyezaliwa na Habil.
Na Habil.
Kwa hiyo sheria sasa inabidi Habil aje kumuoa nani? Iqlima. Pale Qabil akakataa, akasema hapana, huwezi ukamuoa dada yangu. Sasa anamhusudu kwa nini kapata mke aliyekuwa mzuri. Na hii leo ni kawaida, kuna baadhi ya watu mtu kapata mke mzuri unahusudu, kwa nini Mungia awe Mwarabu?
Naam.
Kwa nini Mungia awe mzungu? Kwa nini hivi? Hapo mambo ya namna hii. Kwa hiyo pale ikazalika dhambi nyingine, yule Qabil akamwambia kaka yake, la aqtulannak, nitakuua. Kwa hiyo hapa unapata funzo, hii ni dhambi ya kwanza kuasiwa Allah mbinguni. Ibilisi ndiye anaasisi dhambi hii kumaasi Mwenyezi Mungu kwa sababu anamhusudu Nabii Adam, lakini ndiyo dhambi ya pili ya kwanza katika dunia, dhambi iliyosababisha dhambi ya pili kuwa mauaji. Qabil anamuua kaka yake Habil kisa akamhusudu kwa sababu tu ya kupata mke mzuri. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataza dhambi kama hii, anasema am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, hivi nyinyi mnawahusudu watu kwa yale ambayo Allahu Tabaraka wa Taala ameamua kuwapa baadhi ya watu yeye mwenyewe.
Taala.
Kwa maana leo uzuri anautoa Mwenyezi Mungu, mali anatoa Mwenyezi Mungu, cheo Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi hatutakiwi kuhusudiana.
Mtazamaji, hii ni Mtoro TV, kipindi ni nukta 40 za maradhi ya moyo, na tukiendelea na msimulizi wetu hapa Sheikh Abu Ibn Salim akielezea. Hii ni sehemu ya 15 katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Hapo katikati ulimkosa kidogo Sheikh kutokana na majukumu ya dawa na mambo kadha wa kadha, lakini pia mwingiliano wa mwezi wa Ramadhani. Lakini sasa Mtoro TV tupo kivingine na tutaendelea kukujuza sasa mpaka tufikie nukta 40 yenyewe, na tunaona hii ni sehemu ya 15. Sheikh Abu, nikirudi kwako, kuna maswali yangu hapa mawili kabla hatujafikia mwishoni mwa kipindi chetu hiki.
Naam. Naam.
Je, inaepukika ama ipi dawa yake? Unaweza ukaanza kunijibu moja wapo hapa. Tuanze na dawa ama je inaepukika husda?
Naam. Kuepukika inaepukika kwa sababu kila gonjwa lina dawa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anathibitisha suala kama hilo.
Bismillah, twende.
Kuepukika inaepukika. Na moja katika watu siku moja alikuwa akitembea katika maeneo, akakutwa mzee ana miaka takriban miaka 30 kuja miaka 160. Yule mzee alikuwa na miaka hiyo, lakini mwili wake uko imara sana. Tofauti na leo, mtu anaweza akawa na miaka 40, ana sukari, ana pumu, vidonda vya tumbo, ana koshako, kila maradhi anayo yeye. Sasa yule mzee akaulizwa, kwa nini umezeeka na mwili wako bado upo na uimara namna hiyo?
Unaonekana uko ngangari, tunasema hivyo.
Yule mzee alitoa jibu dogo akasema, taraktu alhasada wa baqiya aljasad, mimi nimeacha husda, baada ya kuwa nimeacha husda mwili wangu umebaki. Kwa hiyo husda inaepukika, na kuiepuka ni wewe mwenyewe kuamua kwamba usitamani cha mtu, usione choyo mwenzio kupata, usiumie roho mwenzio kupata, mwenzio akifanikiwa usikasirike. Unaweza ukawa umeweza kuiepuka moja kwa moja. Lakini
Sheikh Abu, kabla hujaenda huko, nadhani pia kwa faida ya mtazamaji, kwa hiki ambacho unakuwa unakiongelea hapa, mtazamaji naye atakuwa ameshtuka kidogo. Unataka kuniambia husda inasababisha mwili unabadilika
naam, husda inafanya mtu akonde, husda inafanya mtu apate maradhi yaliyokuwa mengi.
kwa ile kumhusudu tu mtu?
Kumhusudu mtu, tuchukulie mfano leo wewe ukiwa unamhusudu Jafar kwa akili alichompa Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza utapoteza mali yako kwa ajili ya Jafar.
Naam.
Jambo la pili utapoteza muda wako kwa ajili ya Jafar, utapoteza afya yako kwa ajili yake. Kivipi? Utataka uangalie Jafar amekula nini. Ili uangalie lazima uanze kumchunguza. Utataka uangalie kama anatumia Facebook ameposti nini. Yaani ile posti yake ya Facebook pengine kaweka posti kavaa shati zuri, we roho inakuuma, kwa nini amevaa shati zuri?
Kwa nini kavaa shati hili?
Na unaweza akaposti kitu akaweka maneno tu ya kawaida, namshukuru Mungu kwa kila hali. Yaani wewe ukaona kama ni dongo ambalo umepigwa wewe. Kanuni ya wale mahasidi wanahisi kama wanapigwa vijembe namna ilivyo. Lakini pia kama haitoshi, itakufanya wewe ukeshe kwa kumhangaikia yeye. Yaani unahangaika kwa nini afanikiwe? Kipindi unahangaika utapoteza usingizi wako, utamaliza akili yako, basi unajikuta unakonda, na hata kama unanenepa utanenepa kwa mwili tu menyama uzembe, lakini utaumia kwa mengi kiasi kwamba afya yako itaathirika, bando lako utamaliza, muda wako utamaliza kwa ajili ya kumpeleleza mtu ili umhusudu.
Nimeukatisha kidogo, naona ulikuwa unazama kidogo, nataka kutupa aya hapo kwa faida, tuendelee.
Naam, nilikuwa nakusudia kuweka kitu kimoja.
Naam.
Hii husda ilivyo si kwamba mimi na Sheikh Mungia tu ambao hatujuani. Inawezekana watoto wa baba mmoja mama mmoja, kama tulivyoona ambayo Qabil na Habil, baba mmoja mama mmoja.
Na Habil.
Lakini toka hapo rudi kwa Nabiullahi Yusuf alayhi salam. Nabiullahi Yusuf alayhi salam waliomhusudu walikuwa ni ndugu zake, watoto wa Nabiullahi Yaqub alayhi salam. Alikuwa na watoto 12, lakini wakawa wanajiuliza kwa nini Yusuf anapendwa mno na baba yetu. Wakamhusudu, wakapanga kumuua. Akatokea mmoja kati yao ambaye ana uwema kidogo, akasema msimuue, mtieni katika kisima. Kwa hiyo wanaweza wakakuhusudu hata ndugu zako. Kubwa ni kuomba salama tu. Ikiwa ndugu anaweza kuhusudu, sikwambii mfanyakazi mwenzio, sikwambii jirani yako, sikwambii rafiki. Ndio unakuta mtu mmoja anahusudiwa na ndugu, Anahusudiwa na wafanyakazi, anahusudiwa na majirani, anahusudiwa na watu tu wengine. Yani wajikuta mtu ana husda husda muda wote. Ni matatizo makubwa. Kubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu atusalimu katika jambo kama hili.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni nukta 40 za maradhi ya moyo kupitia hapa Mtoro TV, elimika nasi, na tuko hapa na Ustadhi Abou Salim akiweza kueleza kwa kina kabisa. Nirudie kwambia hii ni sehemu ya 15 katika nukta 40 za maradhi ya moyo. Labda Sheikh Abu, tukiwa tunaelekea ukingoni sasa, ipi dawa yake?
Naam, dawa zipo nyingi, lakini kabla ya dawa tungejua sababu zake ni nini.
Naam. Sawa.
Yani inawezekana mtu akawa anahusudu tu bila sababu, na kuna kipindi inatokea mtu anaweza akawa, yani anaweza akasikia, tuchukulie mfano teuzi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Yani kuna mtu mwingine hana taaluma ya kuwa mkuu wa wilaya, kuna mtu mwingine hayupo katika chama husika, kuna mtu mwingine yani ye mwenyewe pengine hataki hata ile namna, lakini anaposikia kateuliwa fulani anachukia, anahusudu.
Ndio.
Kwa nini ateuliwe huyu? Hii ipo inatokea katika hali ya mtu. Kwa hiyo tuangalie zile sababu. Sababu kubwa ni qillatil khawfi min Allah. Sababu kubwa ni watu kutokuwa na hofu kwa Allahu tabaraka wa taala, kwa maana ya kwamba mtu anakuwa kaondoa hofu moja kwa moja, akipata mwenzie yeye anachukia, na kuna kipindi yeye hana haja na iko kitu.
Wa taala.
Lakini sababu ya pili ambayo inapelekea kuleta hali hiyo, dhaful iman, imani ndogo, yani mtu kukosa tu ile imani, inafikia hatua atamhusudu mtu. Sababu ya tatu, hubbul jah, kupenda cheo. Tunafanya kazi pamoja mimi na wewe, nikinyanyuliwa daraja mimi, wewe utakuwa roho inauma.
Mimi roho inaniuma.
Kwa nini? Pale unaanza kuhusudu. Lakini sababu nyingine ni hubu dunia, kupenda dunia, na hubu sultan, kupenda madaraka na kadhalika. Kwa hiyo hizi ndiyo baadhi ya sababu, ziko nyingi, lakini baadhi ya sababu za husda ni hizo. Ama tukija katika dawa, yule mzee alisema taraktu alhasad wa baqiya aljasad, nimeacha husda, mwili wangu ukawa umebaki.
Dawa.
Jambo la kwanza tutambue, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema hakika ya husda yaakulul hasanat, inakula matendo mema, kama taakulun narul hatab, kama namna ambavyo moto unakula kuni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani unaweza ukawa unaswali sana, unafunga sana, unafanya kheri, unatoa sadaka, kila jambo, lakini unahusudu watu tu, unachukia watu tu moja kwa moja, basi yale matendo yako mema yote yanalika bila wewe kujua, kutokana na ile husda.
Kutoka na ile husda.
Kwa hiyo miongoni mwa dawa ni atawakkulu ala Allah, kutegemea kwa Mwenyezi Mungu. Ukiwa unategemea kwa Mwenyezi Mungu, basi utajua kwamba mimi riziki yangu ipo kwa Mwenyezi Mungu. Husda nyingi inakuwa kwenye mambo ya riziki, kula, kuvaa na kadhalika. Tumeyasema lau annakum tatawakkaluna ala Allahi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, lau mngekuwa mnategemea haki ya kutegemea kwa Mwenyezi Mungu, mngepewa riziki kama ndege anavyoruzukiwa. Ndege hana duka, ndege hana supermarket, ndege hana soko, wala hana feri anaponunua samaki, lakini ndege anaruzukiwa. Kwa hiyo la kwanza ni atawakkulu ala Allah. Jambo la pili, an yakthura min as-sadaqa. Jambo la pili, dawa. Kama wewe unajijua ni hasidi au una vichembechembe vya husda, penda mno kutoa sadaka, kwa sababu sadaka inakuondolea mabalaa. Kwa hiyo unatakiwa ukithirishe sadaka. Lakini jambo la tatu ni at-ta'awudhu billah. Ukijiona una sifa hizo, mwenzio kapata unachukia, mwenzio kafanikiwa unakasirika, basi jilinde kwa Allahu tabaraka wa taala kutokana na sheitani. Jengine attaqwa Allah, mche Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna huyu aliyehusudiwa.
Naam.
Inawezekana mtu kahusudiwa. Leo tunaona matapeli wengi, leo tunaona matapeli ambao baadhi yao ni mashehe, watatusamehe kwa wale ambao watahisi labda kwamba kutokana na hili ni kwamba wapo baadhi ya watu, mtu anakwambia nina dua za husda, nina dua kama umehusudiwa mimi naondoa.
Katajwa labda.
Haya mambo namna yalivyo hayapo kama hivyo.
Yaani kuna baadhi ya dua nyingine ni mtu akae ajiombee mwenyewe. Kuombewa dua kumo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Umar amwombee dua. Katika hadithi ipo, usitusahau katika dua. Mtume anawaambia maswahaba, Umar anadiriki kumkuta Uwais, anaambia mkimkuta Uwais aombee dua. Lakini kuna baadhi ya mambo hizi dua zisifanywe sasa kuwa biashara. Kumbe inawezekana mtu aliyepatwa na husda akajitibu yeye mwenyewe. Lakini sasa huyu mtu kabla hajajitibu, kwanza tutoe angalizo. Kuna kipindi matatizo ya kuhusudiwa tunayataka wenyewe. Takupa mfano mdogo Sheikh Mungia, kwamba maisha yetu leo yamekuwa kioo. Umenunua gari, ile gari unaiposti katika Facebook, nashukuru kwa kupata gari nzuri. Umenunua kiwanja, unaenda uliponunua kiwanja unapiga picha, eneo langu ndo hili, asante Mwenyezi Mungu nimenunua kiwanja Kigamboni.
Eneo langu ndio hili hapa
Alafu kuna mwenzio ana struggle miaka na miaka hata kiwanja hana. Umejenga nyumba, mapicha, yani yale maisha yetu kuwa kioo. Mtoto anazaliwa leo, leo hiyo hiyo mtoto yuko Instagram.
kwenye mitandao.
Mtoto leo hiyo hiyo yuko Facebook, yuko status katika WhatsApp. Kwa hiyo kuna kipindi tunatafuta sisi wenyewe matatizo. Kwa hiyo dawa tufiche mambo yetu. Lau kama tukificha mambo yetu, hata zile husda zitakuwa zimepungua. Ustadhi Walidi Al-Hadi, moja katika mashehe zetu na walezi wetu, siku moja katika darasa zake tulikuwa tukifuatilia, alikuwa anasema miongoni mwa dawa ikitokea Sheikh Mungia, wewe ndio hasidi, mimi unanihusudu, miongoni mwa dawa Sheikh Walidi alikuwa anasema ni kumswalia yule ambaye anahusudu.
Naam.
Licheka sana katika siku ile, lakini lipata funzo kubwa. Anasema akiwa kalala, iwe ndani kwake au amekaa, unaswali kama unaswalia maiti, maana hasidi ni maiti.
Ndio.
Takbira unaleta, unaswalia zile takbira nne kama maiti, ukishamaliza ushamzika huyo hasidi, hata kuhusudu tena. Mwisho akasema akizinduka huyo akajua umemfanya maiti, kimembe chake ni kikubwa. Kwa hiyo moja ya dawa ni hizo, aliyekuhusudu mfanye kuwa ni maiti, aliyekuhusudu mfanye kuwa yeye kafa, kwa sababu angekuwa yuko hai asingeacha mambo yake akafuatilia mambo yako. Kwa hiyo aliyekuhusudu ni maiti inayotembea, usishughulike naye, usijibizane naye, fanya mambo yafuatayo.
Kwako.
Jambo la kwanza ni an yasbira ala hasidihi, huyu mtu awe na subra kwa yule aliyemhusudu. Sio uanze kulalamika, mtaumi wananichukia, mtaumi mimi hivi, nyumba hii wana hapana. Kuwa na subra. Kile kitendo cha subra, yeye mwenyewe atashangaa, kila kombora, kila tukifanya mambo, kwa nini ashughuliki? Ataona pengine hiki ni chuma, sitoweza kufata.
Labda Sheikh Abu hapo hapo, kwa sababu hata mtazamaji naye atakuwa na umemgusa kidogo kutaka kuyajua haya mengine huko sehemu hiyo ya kwanza katika kuzungumzia lakini inawezekana labda huyu hajajua kama labda mimi Sheikh Mungia Abu ndo ananihusudu.
Ndiyo. Naam.
Labda hapa nukta chache tu, kwa sababu muda wenyewe nao sio rafiki sana. Sijui ananihusudu mimi. Kumbe nahusudu lakini sijui.
Kama hujui, yani hakuna binadamu asiyehusudiwa.
Naam. Naam.
Ikitokea unajihisi wewe huhusudiwi, basi wewe ukazikwe, kwa sababu isiohusudiwa ni maiti tu. Ndio utakuta maiti hata kama watu wana ugomvi, lakini akifa utasikia ndugu wote, majirani wote, na hamna mtu anayependwa kama maiti.
Naam.
Mmoja katika wanachuoni kama sikosei ni Sheikh Auzai, aliwahi kumwambia mtu, hebu nitafutie nyumba ambayo nataka niishi, hawahusudu hawasengenyi na kadhalika, yale mabalaa hakuna. Akashikwa mkono akapelekwa makaburini, akaambiwa hapa ndio sehemu unaweza wewe kuishi, sababu maiti haimhusudu mtu mwingine. Kwa hiyo ile kuhusudiwa ni lazima. Kahusudiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kahusudiwa Nabii Adam, wamehusudiwa wema wote waliopita, we nani usihusudiwe? Kwa hiyo kuhusudiwa kupo. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wa min sharri hasidin idha hasad.
Idha hasada.
Ipo sura maalum ambayo ukiisoma, Suratun Nasi, Suratul Falaq, tena zimeletwa kwa pamoja hizi sura. Kwa hiyo ukijiona hujui nani anayekuhusudu, soma sura hizi, wa min sharri hasidin, ni hasidi yoyote unayemjua usiyemjua, basi jilinde kwa namna hiyo.
Usiyemjua.
Ndio pale kuzidisha dua, swali sana, toa sadaka sana. Alafu tena jingine ambalo linatakiwa ni an yatfi nara hasidihi bil khairat au bil ihsan, huyu mtu azime moto wa hasidi yake kwa kumfanyia wema. Tuchukulie mfano, umeshajua Sheikh Mungia unanihusudu, Na nishajua kwa sababu kuna kipindi unajua, basi kitu ambacho mimi natakiwa nifanye, idfa billati hiya ahsan, ile husda mimi nisiondoe kwa chuki.
Naam.
Wewe si unanihusudu kwa kuwa mimi nimepata faida, yani labda mimi labda nina cheo, basi mimi ninachotakiwa kufanya ile husda yako mimi ni kuue wewe.
Ndio.
Na kuua vipi? Nimetoka mjini nanunua machungwa na kuletea zawadi, Shemungia chukua mzigo huu,
Hapa ina maana hata kwa faida pia mtazamaji, ndo ule msemo kwamba anayekufanyia ubaya mlipe kwa wema.
na mlipe kwa wema. Naam, mimi umenihusudu kwa kuwa nina mali, mimi nikitoka ninapotoka na kuletea kila aina ya jambo, wewe mwenyewe utajiuliza kwamba huyu nimenunua shati na kuletea, nimenunua sijui kitu gani na kufanyia.
Ndio. Mfuko wa chungwa, sijui kule shati.
Yani wewe mwenyewe utakuwa mwisho unaogopa vile vitu vyangu, hana nia njema na mimi huyo. Kumbe mimi nina nia njema na wewe. Nia yangu nashika aya idfa billati hiya ahsan, badilisha lile jambo kwa hali iliyokuwa nzuri. Kuna mawili, ima utaacha husda, kama hutoacha husda basi utanikimbia mimi milele. Kwa hiyo hasidi hakimbiwi, bali hasidi anafanyiwa wema.
Shehe, tuishie hapo.
Naam,
Mtazamaji wa Mtoro TV, mambo ni mengi sana lakini pia muda sio rafiki sana. Nirejea kukwambia hii ni sehemu ya 15 katika mfululizo wa vipindi vyetu nukta 40 za maradhi ya moyo kutoka kwa Sheikh Abu Ibn Salim. Sheikh Abu, neno lako la mwisho tu.
na
Tumeingia upya upya sasa. Neno lako la mwisho tu labda kwa Watanzania na jamii yote ya Kiislamu kwa ujumla.
mimi jamii naihusia tusome sana, kwa sababu ibada bila kusoma matatizo.
Neno lolote tu.
Tusome sana, tutambue ibada zetu.
Tusome sana, tutambue ibada zetu. Hili ndio neno ambalo anamalizia hapa Sheikh Abu Salim. Endelea kufuatilia moja ya vipindi vyetu kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV. Niwamshukuru mgeni wangu ambaye niko naye hapa Abu Ibn Salim almaarufu Al-Bakri, lakini pia wapiga picha wangu, kamera namba 1 alikuwepo Jafari Chings, namba 2 alikuwepo Zuberi Ibn Kisure, msimamizi wa haya ni Abedi Ramadhani Mbonda. Sehemu ya 15 inaishia hapa. Kutoka hapa Mtoro TV, mimi ni Sheikh Mungia, nukta 40 za maradhi ya moyo.
Hii ni Mtoro TV.